Hujambo mahali popote pale ulipo, uhali gani na siku yako hii ya leo inakupeleka kwa namna gani? Natumai buheri wa afya kama kawaida, kama kawa tumefika, na kama tumefika, gurudumu lipo tayari kuweza kung'oa nanga. La kwangu jina siku zote niite Milia Kisienya, mpenzi mtazamaji, hapa linaitwa ni Gumzo Zima, gumzo likiwa si gumzo lingine ila ni GumzoWikendi. Shukran wote wanaoungana nasi, na kwa wale wanaoungana nasi kwa mara ya kwanza, jihisi nyumbani. Kama kawaida, unajua siwezi fanya hili peke yangu mpenzi mtazamaji, kwa siku zote washauri wangu huwa nimewaweka hapa nasukumana nao siku zote. Leo wakanibebea keki, nashukuru.
Karibu.
Karibu sana.
Karibu.
Nashukuru. At least pia kamwaka kakisonga
Eh, ah.
Mm.
kidogo nafikia busara zenu.
Mhm.
Mhm.
Ehe.
Third floor, eh?
Tunakuona.
Mwanione tena, mko salama lakini?
Tunakuona. Naam.
Twashukuru alhamdulillah.
Salama salmini.
Haya, nashukuru.
Mm.
Naam.
Leo tunataka kusukuma kama kawaida, ndo kazi yetu.
Mhm.
Bila shaka.
Ndio kazi yetu.
Habari ndio hiyo mpenzi mtazamaji, washauri wapo tayari, lakini kabla sijawaondokea kwa sasa wageni, mmekuwa mkiniuliza Milia, kwani wageni inakuwaje? Hautaki kutuletea nyota ya jaa? Hii leo tuna wageni. Wa kwanza kabisa sio mgeni, mwanzo alikuwa na high demand ya kurejea, amerejea mpenzi mtazamaji kwa jina Clarice Osore. Unajua ni wakili, wakati mmoja tulikuwa naye, atakuwa anaongozana nasi hii leo ndani ya mada hii husika. Nitakuwa nawajuza kwa muda usiokuwa mrefu. Clarice, iwapo unanisikia, hali gani? Tupo area code, umekuwa vipi? Alafu happy new year.
Happy New Year. Mimi niko mzima, nafurahi kuungana na nyinyi tena.
Naam, karibu karibu sana. Na upande mwingine mpenzi mtazamaji, hii leo mgeni mwingine mtarajiwa amejikaza sana, manake ametoka teketeke mbio kutoka kazini, akasema lazima kama ibada aweze kuungana nasi tuweze kusukumana nasi katika Gumzo Wikendi. La kwake jina ni Oscar Mwanyota kama sijakosea. Uhali gani kaka? Nashukuru sana pia umeweza kuchukua muda wako na kuungana nasi hii leo.
Shukran kwa fursa hii pia, nipo salama na karibuni.
Haya. Shukran sana. Jopo zima lipo ndani mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo la kwako pale nyumbani ni kutega sikio, kile kidubwasha chako kisijaribu kwenda kwengine, kwani tunakwenda na wewe mwendo wa aste aste tuweze kuwasaidia. Hii leo si ati niko na azma ya kuwasuta, ya kuwachapa viboko, ya kuwa sijui, yani vitu vile vyote huwa mwasema sana sana kwenye mtandao wetu wa Facebook. Niko na haja ya kuwasaidia, tuwasaidie na mikakati, tuelimishe, sio wanaume tu peke yake, hata mtoto wa kike katika jamii. Ni vile tu hii leo tutamwangazia sana, ndiposa tuweze kujua mwelekeo ni wa wapi katika mada yetu husika. Kama iwapo na tutazama mpenzi mtazamaji, hii leo tunauliza, je, kama ni kweli wanaume katika jamii hawafichi watoto walopata nje ya ndoa, huwa wanaogopa kuharibu mahusiano ama ndoa zao? Je, ni kweli wanaume hawafichi watoto walopata nje ya ndoa, wanaogopa kuharibu mahusiano ama ndoa zao? Alafu inakuwaje, mnawezaje kukabiliana na hali hii inapotokea? Kama ni mahusiano, kama ni ndoa imeweza kuchipuka, umeweza kupata yule mwenzako labda ana mtoto nje na umeipata kwa njia ya nyuma, mlango wa nyuma, utakabiliana vipi na hali hii? Hilo ndo lengo kuu katika mada yetu ya leo. Siku zote huwa tunaona kesi kwenye mazishi, watu wanakuja wanne watatu, mtoto anafanana na baba kuliko yule mke wa halali na vitu kama hivyo. Tutakidhi vipi hali hizi? Huo ndo mustakabali mzima hii leo tutakuwa tunauangazia, lakini muhimu uweze kufika katika mitandao yetu ya kijamii at Ebru TV Kenya kwenye mtandao wa Facebook. Weza kuwasilisha maoni yako pale, utaweza kupata mjadala huo mpenzi mtazamaji, wasilisha maoni yako, na hata vilevile at Milia Tabitha Kisienya kwenye mtandao wa Facebook, at Fatma Kiare na James Kituzi. Wasilisha maoni alafu tuzidi na mjadala. Kwa wale wapenzi wa WhatsApp, nambari ndio hiyo utaipata kwenye screen pia. Wasilisha, nitakuwa nasoma baadhi ya maoni yenu. 0777672230. Hiyo kwa njia ya WhatsApp 0777672230. Ukiweza kuwasilisha maoni yako, basi bila shaka nitakuwa nasoma hayo maoni, mchango au vile vile lolote lile ambalo ungependa liangaziwe katika mjadala wetu wa leo. Ngoma ipo.
Ngoma ipo.
Ngoma ipo, lakini nimeweza kusisitiza kituzi, manake huo mnasema Millie unatoa wapi hizi?
Naam,
Mimi sizitoi. Mimi uziona.
ni watazamaji.
Ujue tayari kabla mjadala uanze, nilikuwa tayari nishasutwa na kina Chalo.
Naam.
Wiki akaniambia, Simiyu naye akaniambia mimi girlfriend hata nikitembea kwa mtaa anajua yeye ndo main. Sasa vitu vingine havifai kumbabaisha.
Hata mwingine amenituma niuliza, Millie utoa wapi hizi topic? Ni fan wetu namba 1 anatuangalia huko nje.
Shukran sana. Basi kabla tujaweza kutibua, wacha tupate nafasi wageni wetu kwa haraka pale katika mtandao wetu, mpenzi mtazamaji, ukipenda kwa njia ya Zoom.
Kweli.
Sijui Clarice sio mgeni, so wacha tuanze tumpatie Mwanyota nafasi aweze kutibua. Mwanyota, swala hili ni swala ibuka sana, tumeweza kuliona hasa katika bara letu la Afrika.
Ndio.
Vitu kama hivi ni vile vya kufichwa fichwa. Ukiangalia teknolojia ya kisasa, karne ya sasa, na hata ukiangalia the Western world. Western world jambo kama hili huwa si la siri sana, watu wamelizoea, mtu yasema ukitaka chukua, ukitaka usichukue. Lakini hapa katika bara la Afrika ni swala tata, mtu akilitipua tu hivi inakuwa basi ni mushki. Kwa upande wako sijui utasema lipi hasa au visa au matukio ambayo umeweza kukutana nayo?
Kwa kweli wengi kwa wanaume sana huwa wanaamini kuwa inapunguza nafasi au bahati yao kukubaliwa au kupata mchumba mgeni, haswa kama ulikuwa ushapata mtoto mbeleni, alafu sasa umepata mpenzi na hutaki kumweleza kuwa jinsi ya hali ambayo uliopo kulingana na kuwa wewe ni mzazi ama sio mzazi. Na wengi wanaamini pia wakisema kweli kuwa wao ni wazazi, basi yule mwanadada ambaye wanataka kuwa na uhusiano wa kimapenzi naye hatokubali pendekezo lake. Na ni jambo la kusikitisha sana, manake wanaume wengi huwa wanaamini kuwa baadhi ya wanaume hawazingatii watoto wao kuwa ukweli wao ni watoto wao, isipokuwa wakiwa na kwenye ndoa na yule mwanamke aliyepata mtoto naye. Kama yule mtoto yule mama hajakubali wawe wote kwenye ndoa, yeye huwa amzingatii yule mtoto kuwa kama ni mtoto wake, na kwa sababu hawako kwa maisha yao, ni kama kwamba hawapo, lakini haifai kuwa hivyo. I mean, ingekuwa jambo walisilojua ni kuwa linaonyesha kuwa hawatii maanani kuhusu watoto wao na kuwa si jambo ambalo linafaa mtu kweli aficha. Lakini kama kweli wanataka anaingia kwenye uhusiano wa mapenzi na mwanadada mdogo, kwa mdogo namaanisha ni yule ambaye hajajifungua, ni yule ambaye hana mtoto. Lakini wengi wenye watoto, kuwa ukimweleza kuwa una mtoto, sidhani kuwa huwa ina tashwishi. Lakini wengi ambao hawana, wasio na watoto na washawaeleza wale wanaume kuwa mimi nataka mwanamume wa jinsi hii, so wale wanaume huwa wanajaribu kufit kwa ile
Hizo status.
yeah, exactly. Wanataka kuingia kwa kile chumba ulichomweka, ukisema kwa mimi nataka mwanamume huyu wa huyu na huyu. Kwa hivyo atajua kabisa huyu nikimweleza kuwa mimi nina mtoto, basi hapa halitakuwa. Sasa lakini inakuwa baadaye kuja kulisema linakuwa ni gumu.
Aha.
Maafa yakija kutokea ndo mwingine wanajulikana kuwa wakati mtu anapozikwa, wakati amekuwa mauti sana hawezi ulizwa, lakini na huwa lipo katika fununu, manake sana wazazi wa watoto wa kiume huwa wanatuficha, mama zetu huwa wanatuficha hiyo aibu. Kule nyumbani atajulikana kuwa uko na mtoto mwingine, lakini yule mke wako mwenyewe wa ndoa hutamueleza.
Shukran sana Mwanyota, napenda jinsi ulivyolilainisha kuficha aibu, kujaribu kufit kwa status, kujaribu usimpoteze yule ambaye labda umeweza kukutana naye. Swala muhimu tutakuwa pia tunaweza kuliangazia, mpenzi mtazamaji. Tukisonga kwake Clarice, wanawake sana nasikia sisi ndo huwa tunaitwa the scare factor. Yaani unaitwa hutaki kusikia na hata kujua. Sijui upande wako utasema lipi hasa kuhusiana na hili, kwa nini wanaume inafika nyakati ako na wawili watatu, hautawahi jua mpaka ile siku anaitwa mmekwenda kumpatia la kwake la mwisho.
Kwa upande wangu mi nadhani inakuwa shida kama mtoto amezaliwa wakati watu wawili wameshaoana, mtoto akazaliwa kando.
Hapo ndo maana wanawake wanaonekana wanaleta maneno. Kama umepata mtu alikuwa na mtoto kabla, sioni kwa nini inafaa ikue tatizo.
Naam, shukran. Shukran sana Clarice. Alafu natumai hiyo sauti kwenye background kidogo tutaweza kuipunguza ndo tusiweze kukanganyika. Ila sasa tukirudi kwenu Fatma na Kituzi. Clarice na Mwanyota wametusaidia sana chimbuko tu kutuelekezea na kuyamwaga peupe ni kwa nini. Kitu cha kwanza kabisa labda kama utanikubali Fatma, sioni kama wakati mwingine ni vibaya, maanake kiumbe au mtoto anapokuja ujio wake huwa hajaandika karatasi. Kwa hivyo cha kwanza kabisa mtoto ni baraka kwa hali yoyote ile. Lakini sasa muhimu ni tuelewe inakuwaje inafikia mpaka mtu anaanza kuwa na watoto nje ya ndoa au ya mahusiano.
Milia, nashukuru kwa mada hii ya leo, maana hii itatufanya tuweze kuchanganua mambo muhimu ambayo hutukumba ama hukumba hawa wa jinsia ya kiume, ndio waume hawa, ama inakumba jinsia ya kike.
Ni kweli.
Maana pia wasichana wa kike huficha. Kuna wale unataka kuolewa, unaficha ule mumeo to be kwamba wewe una mtoto.
Ni kweli. Ehe.
Kuna wale nao waume tumetajia hapo ni tumemta Clarice, Amesema kuna wengine waume wana watoto before ndoa, alafu wanataka kuoa, alafu anamficha.
Ehe. Kutafuta mtu ni kweli.
Hiyo ni hao ni wengine. Na kuna wengine wanapata watoto wakiwa kwenye ndoa. Hawa I think hawa ndio sasa tuna special case.
Special case. Ehe.
Na hili jambo ni jambo limesumbua wake wengi. Ni jambo limesumbua na limesumbua na litaishi kusumbua kama wewe kivyako individually hutaweza kukaa chini kuaddress hii issue. Maana unapata waume mara nyingi wako na hivyo ndivyo maumbile yao. Wake hupigana sana. Hata sisi hupigwa vita sana ukijaribu kuambia mtu huyo hivyo ndivyo aliumbwa. Hivyo ndivyo
Yaani hakuna kitu ambacho
mume, hivyo ndivyo. Hata ukimwangalia kazi kubwa ya mume, ukiangalia katikati katika vifaa zake za kudhibiti watoto, katika mwago wake mmoja unakuta ana watoto karibu milioni 1. Wewe yai lako ni limoja.
Father Abraham.
Aha.
Father Abraham. Si yeye mwanaume alitaka, aliumbwa hivyo. Tena tukija kuangalia miaka, tukifika kule menopause by 50, 60, wewe usharudisha majembe yako. Yeye mpaka hata miaka 80
Bado yakimbia.
bado akimbia atapata mtoto. Unanielewa? Kwa hivyo maumbile ya mwanaume hivyo ndivyo wako.
Aha.
Na ile vita kubwa sisi wanao watoto wa kike ni kupiga waume under the name one man one woman, one woman.
One woman. Aha.
Na hii imekuwa vita kubwa. Kuna mtoto wa kike hata hizi asikia nikiongea hivyo atamani kama anaweza gonga hiyo screen. Anauliza huyu Fatma anataka kuniambia nini huyu?
Haya, kidogo Fatma, sauti yako ina utata, lakini itakuwa tunashikilia kutoka hapo ikiweza kurekebisha Kituzi.
Naam.
Fatma anajaribu nielewe. Clarice na Mwanyote, kama iwapo mnaisikia. Clarice, Fatma anasema tujaribu kuelewa wanaume, yani nafasi yao katika jamii, kile ambacho tunapaswa kuelewa, wana ile mbio na mioto ya one woman si ngeli yao.
Naam.
Sasa sijui Kituzi, we ni representative, mwakilishi mzima.
Eh?
Tuchukulie hapo tafadhali.
Sasa kuna jambo ambalo ningependa kuongezea. Mbali na kwamba mtoto anaweza kupatikana nje ya ndoa kwa mtu kuwa na jicho la nje, ni kwamba pia mtu anaweza kupata mtoto nje ya ndoa ikiwa mtatengana. Katika ndoa wakati mwingine watu hukosana, wakagombana na mkamuona kwamba labda mpeane mapumziko kwa kipindi fulani.
Ni kweli.
Kwa hivyo unapata yule jamaa katika
Wewe mwenyewe uko break.
hii wiki moja hii ambayo umempa break ama huu mwezi mmoja ambao mnasema wacha niende tukawaze, tukawazue, tutulize hasira, alafu turudi baadaye.
Aha. Aha.
Mtu anakuja.
Kituzi, nitawakata kidogo sababu ya kero la sauti kidogo tu inatengezwa kwa muda usiokuwa mrefu, mpenzi mtazamaji, lakini tukichukua kwake Clarice na Mwanyota, wacha nirudi kwake Mwanyota.
Naam.
Mwanyota, ukichukulia pale Kituzi ameweza kulitaja swala zima la wanaume ni maumbile yenu. Tukichukua tu nafasi ya mwanamume ambaye yupo katika mahusiano au hata ndoa, baadhi ya vijimambo ambavyo unaviona mitandaoni na vitu kama hivyo, ni kwa nini na ni nini hasa kinachowasukumia kuwa hamuwezi tulia, hamuwezi jipatia ule msukumo wa wacha nijaribu?
Kulingana nami nadhani jambo kubwa linaloleta haya mambo ni kuwa wanaume wengi wanaingia kwa ndoa wakiwa bado hawajakomaa, bado hawajaelewa maana ya ndoa.
Aha. Kweli.
Wao wanaona ukishamaliza shule vile, ukishapata kazi mzuri ambayo inakulipa hela mzuri, umeweza kuwa na kitanda cha 6x6 na TV ya inchi 60 ama 54, unaona bado mke tu.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati ule utaingiza mwanamke kwenye nyumba na ujue kuwa yale majukumu ndoa inayohitaji, ile hekima ndoa inahitaji, hapo ndo inakuwa kikwazo kikubwa.
Mhm. Mhm.
Na wengi utakuta wale marafiki ambao wanaweka kule nje ya nyumba ni marafiki ambao wao wenyewe hawawapendi, na huwa hawapendi kwa sababu kuwa mara nyingi yale mambo wanafanya wakiwa pamoja, na moja yao huwa unaonekana kuwa wewe ni shujaa ukiwa na wanawake kadhaa, unaonekana kuwa wewe kama kweli unaweza lala na yule mwanamke, ama yule mwanamke ndio hot cake sasa kwa kijiji kile unachoishi.
Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kweli wewe unaweza pita naye, utaonekana wewe ndio
Dume.
hodari.
Mhm.
Na kuna msemo huu unasema kuwa adui ya mwanamke mkubwa ni mwanamke mwenyewe. Manake kina dada huwa wanajua kabisa yule mwanamume kaoa, yule mwanamume ana watoto pale, ana watoto wawili, lakini yule dada bado yeye mwenyewe ataenda pale pale atamzalia yule mwanamke,
Ni kweli. Mhm. Naam, shukran.
na lawama mtaichukua tena. Wakati pia yashaachwa sasa, kumekuwa kuna watatu, yeye ndo anakuwa mkubwa wa lawama. Kwa hivyo ingekuwa watu kweli wanaingia katika tendo hili la ndoa wakiwa na makamu, mi husema kulingana na mimi, mwanamume ambaye hajatimia miaka 35 hafai kuwa ataoa, maanake atakupatia dhiki tu kama mwanamke.
Mhm.
Na ukienda kweli 75% huwa kwa wale mimi ninawajua, sijui wewe, sijui wale marafiki zako, lakini kwa wale mimi ninajua ndoa za watu walioingia, marafiki wangu wengi walioingia kwenye ndoa chini ya miaka 35 wa hawajakoma, na ule muda ambao wanakuja kushtuka kuwa da, kweli mimi nafaa mke wangu nimpeleke njia hii na hii na hii, yule mwanamke roho yake huwa ishatoka kwa hiyo ndoa yenyewe, yaani inakuwa ndoa ya lawama tu. The sight of a happy home haitawahi kuja tena.
Mhm.
Na basi akiwa atapata yale maneno nyumbani, si eti atatulia nyumbani, uko na mke wako pale nyumbani ameshinda amekununia tu, wewe pia unataka mapenzi, itabidi uende kule nje ukatoe anja. Na ukienda kule haya imeshaua, unaenda unapata mtoto kule na inakuwa sasa balaa juu ya balaa.
Mhm. Mhm.
Lakini si eti kuwa wanaume hawawezi kutulia, hapana, sio hivyo. Ni vile wengi wao huwa wamejiingiza kwa ile tendo la ndoa na hekima ya kujua kuwa ni jambo gani jinsi wanavyotakikana kubeba ile ndoa yao.
Mhm. Naam, nashukuru sana Mwanyota, unalainisha vizuri. Kama iwapo wanaume wanasikiza, sijui kama mnasikiza. Cha muhimu sana kuna ule ukomavu unaoutaja na ni muhimu sana kwa kila decision au hatua unayofanya huku nje. Clarice, nikichukua tu kwako kabla hatujarejea studioni. Mwanyota amezungumzia swala la adui ya mwanamke ni mwanamke. Kwa wewe mwanamke kuchukua nafasi ya kusonga na mtu unayejua vizuri sana, tukichukua mfano wa mwanamume aliyeoa na anakwepa shida zake pale nyumbani, kinachomsukumia yule mwanamke kumkaribisha na hata kumleta na akae naye inakuwa ni nini hasa?
Mimi kwanza nitaanza na ya venye Mwanyota amesema ya kuwa mwanaume anakomaa akifika miaka 35. Wanaume wagani hao?
Clarice, unakataa?
Mimi sijawahi sikia mwanaume, manake hata wanasema life begins at 40. Unajua? Hello, unanisikia?
Ehe.
Nasema life begins at 40. Mwanaume akifika 35 ndo mwanzo sasa, ndo pesa zimeanza kuingia, ndo ataanza sasa kufuatana na hawa wasichana wadogo wadogo. Kwa hivyo hatuwezi sema ni inaenda na miaka. Nadhani personality ya mtu tu ataamua na kuwa responsible ama anaamua ataenda akiwa na wanawake huko nje akizalisha.
Mhm. Mhm.
Lakini mambo na mwanamke kuwa adui ya mwanamke mwenzake, hiyo nayo tunatoa lawama kwa wanaume ambao ndo wenye kufanya hiki kitendo, tunaekea mwanamke mwingine. Yenyewe Biblia yenyewe pia ilisema mwanamke ndo ataekewa lawama.
Mhm. Clarice, kidogo tu Clarice, ni kukate kabla hatujarejea.
Kwa sababu
Clarice, kuna kitu kimoja hapa ndio hatutoi lawama kutoka kwa wanaume, lakini ndo wewe uchukue ile nafasi. Unajua vizuri sana huyu mwanamume na amekuja amekuletea shida za mke wake au yule mchumba wake au yule mtu ambaye labda ni mwandani wake, na wewe unazisikia tu kila siku, unampatia ile inaitwaje, a shoulder to lean on na vitu kama hivyo, alafu ngwa ashakuja ambaye tulikuwa hatujamtarajia. Inakuwaje wakati wote wewe kama mwanamume, mwanamke, yani nasema ni nini hasa ulikuwa unakifikiria?
Unajua venye tu tunasema haufai kama mwanamke, tuseme mpango wa kando hufai kupewa huo mzigo wa kuchunga ndoa ya mtu. Kama mtu ameamua ndoa yake aivunje, shauri yake. Lakini pia wanawake wanafaa wajue ya kuwa consequences za kitendo cha ngono, wanawake wanabeba huo mzigo kushinda wanaume.
Ni kweli.
Kwa hivyo mwanamke hapa kila kitendo unachoamua kufanya pia una calculate, unajua by the way nikifanya hivi hivi na hivi nitajipata nalea peke yangu kwa sababu huu ndo mzigo nimeuchagua.
Pima. Naam, shukrani sana.
Kwa hivyo lakini hatuwezi sema ati ni miaka. Mwanaume ni yule yule, awe mtoto awe mzee, bado
Ni gume gume.
ni yule yule. Hakuna venye atabadilika kwa sababu amefika miaka 35. Huku nje tunawaona wa miaka 40, miaka 50 wanatushtua.
Ningeomba kuzungumza kidogo.
Kwa haraka sana basi Mwanyota, alafu turejee studioni kwako.
Hili swala la kusema kuwa mwanaume anakomaa akifika kwenye miaka 35, nitasema kwa njia hii. Kama mwanamume kaingia kwenye ndoa akiwa mdogo, tuseme ameoa kwenye miaka 27, ile ndoa pale bado ni mchanga, zile hela zake anazopata si, I mean, haina umri. Wengine Mungu aliobariki wakiwa miaka 50, wengine walipata hela wakiwa miaka 40. Kuna wengi bado wamefika miaka 40, hela yenyewe bado hawajaishika. Lakini kuna miaka ukifika katika maisha, ukianza kuangalia ile growth ya marafiki zako, huwa mawazo yako yanabadilika. Wakati unapata ile hela yako, hata kama ni chache, hata kama ni nyingi, vile vitu ambavyo unataka kufanya na ile hela, yani huwa kidogo umekomaa, vinakupata kidogo umekomaa. Tatizo ni uwe kuwa ushaingia kwenye ndoa ukiwa mdogo, hapo hapabadiliki mtu, hata afike 50 bado itakuwa mambo yake ni kule kule nje. Lakini ukipata mtu ambaye wengi ambao amefika hapo miaka 35 hajaoa, mwenyewe hekima yake ikamtuma. I mean, I think the worst thing mtu anaweza kuomba kubarikiwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa full at 40s. I mean, ukiwa umekamilika miaka 40, unakaribia miaka 40 na umeingia kwenye ndoa na ndoa yako ya kwanza, zile ninazojua mimi wengi huwa inakuwa successful, inakuwa ndoa ambayo kidogo, I mean, nyote huwa mmekomaa, maana hutaenda kuoa mtoto, utaoa msichana tuseme ashafika miaka 30, anajua kuheshimu penzi. Maanake wengi pia hawajui, wengi wanaoa kwa wrong reasons. I mean, sababu za kuingia kwenye ndoa, unaona huyu kasema da, yule mtoto wa kike ni mrembo sana, mimi namuoa. Yule mtoto wa kike ni mweupe sana, mimi namuoa. Kumbe ana tabia zingine hutakazozijua. Lakini kuna miaka ikifika, huwa unaketi kwanza, unasomana na mtu, mnaenda pamoja, yani kabla nyie hamjaketi mkaita wazee mkaamua kuwa kweli bwana, sisi kweli tunataka kuwa bibi na bwana, huwa kuna hekima ndani yake. Hilo ndo mimi ninaloamini.
Naam, shukran sana Mwanyota. Kwa sasa basi tutaliregesha hapa studioni Fatma na Kituzi.
Naam.
Naam.
Mmerejea.
Tupo.
Tupo.
Mjue hapa kuna vuguvugu.
Vuguvugu likubwa tunawasikia.
Tunawasikia.
Kituzi, mnaambiwa nyi huwa mkomaingi.
Naam, naam.
Pale Clarice amezungumza, amesema wanaume huwa hawakomai hata akafika 50 80.
Aha. Lakini
Aya, upande mwingine pale Mwanyota naye yasema inategemea kule kukomaa kwa tegemea. Kama ni kijana barubaru unaye uliingia miaka 25 katika ndoa na vitu kama hivi, utakwenda kujipata unafanya vituko vya kulea watoto wengi kule nje, manake hujui kuheshimu penzi, hujakomaa akili na vitu kama hivyo. Upande wako sijui utasemaje?
kuna ukweli kiasi fulani katika ukomavu na umri. Lakini katika kipindi fulani nakumbuka tulizungumzia kuhusu umri mwafaka wa kuoa, na tukawa tunasema kwamba umri mwafaka ni ukomavu, si miaka 25, si 30, si 35.
Wa kuoa, ni kweli. Ni kweli. Aha. Aha.
Kwa sababu utampata mtu kwa sababu ya tabia zake, mienendo yake, itikadi zake, akawa tu katika miaka 35 bado hajakomaa.
Mhm.
Ukampata naye mwingine miaka 30 kisha komaa. Lakini kurejelea katika mjadala huu, katika huko kukomaa, mwanamume amefika miaka 40, tunasema ndio yuko timamu sasa kulingana na Oscar.
Ehe.
Lakini katika hiyo miaka 40 ndio kapata watoto kabla ya kuoa.
Aha.
Tukirejea kwenye mada yetu sasa.
Ni kweli.
Kwa hivyo ana watoto.
Mhm.
Kiasi kikubwa utapata kwamba mwanaume aliyefika miaka 40 ni vigumu sana awe kwamba hana mtoto mmoja au wawili kule nje.
Hana mtoto mwingine. Hilo ni jambo ambalo mtu anapaswa kujua.
Naam. Kwa hivyo mwanamke anapoingia katika mahusiano naye, kisaikolojia huo unajiandaa kwamba kuna uwezekano labda alikuwa akajaribu kuoa akashindwa akapata mtoto, au hata labda hajawahi kuoa ndio, lakini kuna mtoto mahali, awe anatambulika au hatambuliki.
Ajue kuna uwezekano. Mhm. Habari ndo hiyo. Wacha tuliachie hapo manake pia kama sijakosea sijui ni Clarice au Mwanyota alizungumzia kitu kinaitwa status fitting.
Naam.
Kwa nini mwanamke atasusia kwenda katika mahusiano na mwanamume ambaye ana watoto nje.
Naam.
Lakini kwa haraka kwake Fatma, kabla hatujaelekea mapumzikoni, mchango wako tu tuweze kupata taswira nzima ya swala hili.
Mhm.
Mhm.
Unajua ukijaribu kulielewa hili jambo, hili ni jambo linatuzungusha na ndio mwanzo wa shida.
Mhm.
Jambo halieleweki ndio mwanzo wa shida.
Ni kweli.
Maana unakuta tunaanza kusema mwanamume hata wakiwa na miaka 35, mwingine 40, mwingine 28. Ukweli na mambo, huu barobaro, maana akifikisha miaka 24 ashakomaa na ana haja zake za kimwili, atapeleka wapi asipooa?
Mhm.
Kwa hivyo kuoa ni jambo ambalo linatakiwa lichangie kabisa katika society yote, katika familia. Alafu sisi wazazi ambao tuko hapo tukubali responsibility.
Mhm.
Kama ni kanisa, kama ni misikiti, kama ni wapi, kama ni wazee, tujaribu kuunganisha ili tendo la ndoa. Maana ili tendo la ndoa tukilete maongezi mengi kwenye tendo la ndoa, ndio linachuja mambo mengi na inakuwa ni jambo la kuwaza sana mpaka tufikie kuficha watoto.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Unaona?
Mhm.
Na sababu kubwa ya kuficha mtoto unakuta ni kwa sababu mwanaume anajua mke wangu ni chachu.
Mhm.
Nikimtajia tu nina mtoto, virago ndivyo hivyo atabeba.
Mhm. Bas, hapakaliki.
Milia and Associates kwanza nipeleke kotini.
Ehe.
Akishatoka kunipeleka kotini, nianze nikatoe mshahara wangu. Alafu hivyo vifujo hizo sitaziweza. Kwa hivyo kuna sababu ile inafanya waume na wengine kongole, wengi wa hawafichi. Siku hizi hawafichi, wengi wengi hawafichi.
Wanasema.
Hata sasa ile shida tuko nayo kubwa sasa ni kutuliza kina dada wakija.
Aha.
Fatma, imagine mtu ananiambia kuna mtoto tu 2 years ago, a child 2 years I've been in the marriage.
Hii miaka yote tumekaa pamoja.
Ukweli wa mambo ni ati hawa waume hivyo ndivyo waliumbwa.
Mhm.
Na sasa ile vita kubwa na juhudi kubwa na vuguvugu kubwa, na Clarice nataka nishike vizuri, tunataka tugeuze wanaume wawe vile sisi tunataka.
Mhm. Ni kweli. Aha.
Lakini sisi tunataka tukae vile sisi tuliumbwa.
Aha.
Haya, naambiwa tuelekee mapumzikoni, lakini mtaniahidi kwa tunaporejea sasa tutaweza kupata taswira nzima tuko nayo na tumeielewa, lakini tupate mikakati ya
Vidokezo.
Yeah, shida ni
jinsi ya kukabiliana na hiyo hali.
Naam.
kweli.
Tutafanyaje? Nikishajua wamekuja tuwafanya nini?
Naam.
Kumbuka mtazamaji, kwa kupitia nambari yetu ya WhatsApp 077672230 ndio unaweza kutuma baadhi ya maoni yako, alafu nitakuwa nayasoma pindi tu tunapotoka mapumziko haya mafupi yanayofuata. Haya, mjadala huu hauishi leo, manake sioni mada ikiisha leo. Tuko awamu ya pili na bado tupo mbioni. Shukran sana wanaozidi kutazama. Kwa yule ambaye anaungana nasi kwa mara ya kwanza au inapoendelea, kumbuka ni Gumzo Wikendi, na mtazamaji, hii leo tunazungumzia kama ni kweli wanaume hawafichi watoto waliopata nje ya ndoa, wanaogopa tu kuharibu mahusiano au ndoa.
Kweli.
Kitu cha kwanza kabisa ni kama mwanamume si mkomavu, ipo tabu. Tutakuwa tunaangalia hilo, ila niruhusu nisome mbili tatu, mpenzi mtazamaji. Hapa yupo mmoja anasema anatutazama mpenzi mtazamaji, anasema kweli Mungu huangalia watoto wake na vitu kama hivyo. Hiyo naona ilandani na sisi. Haya, mwingine naye anasema kwa kizungu mtaniruhusu, young men are getting broke because they play the role of a husband too early. Ni Ayman James from Mombasa. So anahepa majukumu. Anahepa majukumu alafu jukumu likimpata
Mpata.
Aha.
wale wengine unawapeleka wapi? Tutajua mpenzi mtazamaji. Haya, Mwingine hapa anasema familia muhimu, lazima ufanye chochote kile ili usafeguard. Ni Jack. Haya Jack, utakuwa unatujuza, alafu uhakikisha mpenzi mtazamaji unaandika plus area code. Haya, huyu hajaandika jina ila anasema mwanamume anafaa kumwambia mkewe ukweli kutoka mwanzo. Sisi chachu. Usione utakuja tu uniambie kama mimi sita fly. Kwa hivyo tutakuwa tunajua katika mtandao wetu wa Facebook kwa haraka sana, manake muda unakimbia mpenzi mtazamaji. Hapa kuna mwingine pia ameweza kuwasilisha na ni nyingi kweli. Zeruya anasema ni maombi. Mbona wanaume mnadanganya hapa? Most of the time men huwa wanaficha watoto nje, hasa wanapokuwa na mipango mingi. Kukiumana ndo wanakubali, otherwise hadi wakufe ndo utaona wamama wanajitokeleza na watoto wao. But in case where they wanataka kuoa basi na kuwa na baby mamas wengine huwa wanakubali. Zakia Rashid anasema wanaume wengi aghalabu si wote, ila idadi kubwa wanayo tabia kuwaficha watoto waliopata nje ya mahusiano haswa ya ndoa. Wao hufanya hivi kwa kuchelea kuharibu mahusiano mapya walionayo. Ni kule kuogopa tu, kila kitu ni kuogopa. Anasema the only way utakuwa free ni kuweka wazi. Ni nyingi, sitasoma zote mpenzi mtazamaji, lakini kumbuka kuzidi kuwasilisha. Washauri wetu wamesema ni ngoma, lakini lazima tutafute suluhu. Na hata kama yuko yule mtoto ulimpata, utaifanya vipi ndo uweze kukuja kuongea na mama, umwambie nimefanya makosa. Kama si makosa, mtoto si kosa. Kosa ni ile tabia ulipeleka kwa nini mahusiano yako nje ya ndoa kwenda kutafuta mahusiano mengine. Fatma, tutakuwa tunachukua kwako kabla tuende kwa Kituzi kwa haraka, tulikuwa tumekukatiza.
Naam.
Sasa tunataka kutafuta mwafaka. Mmezungumzia vizuri kuhusiana na wale mtu anafika miaka 40 alafu labda alikuwa na watoto ama relationship hazikufanya. Sasa kuna hawa wanaitwa vibiriti ngoma. Yuko ndani na yajua vizuri yuko kwenye ndoa. Pale wanapokosana yukwenda kutafuta mahusiano, alafu sasa vitu vinatokelezea. Utasemaje kabla hatujakwenda tupate hali halisi ya jinsi ya kukabiliana na hali hii?
Milia, nitakwambia kitu kimoja. Tabia ya nyani haishi. Tabia ya nyani ni ya kuruka. Hata ukimleta hapa juu ya kiti atafanya nini?
Ataruka.
Ataruka. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima uanze uelewe mume wako ni wa aina gani. Kabla tujaanza kupoza moto wa watoto, lazima ujue hiyo mmekosana, ushafunga mizigo, ushaenda. Jua dakika kuta mtoto mwingine mdogo ndani ya hiyo familia ni dakika moja. Kama mume wako ni nyani, najaribu kusema tabia za mtu ndizo tabia za mtu. Utakuta atazaa hapa, atazaa hapa. Wengi wana watoto milioni, unakuta mtu ana watoto mpaka 10.
Na unashangaa.
Na anakuambia hiyo hayo ndio maadili yake. Hizo ndizo tabia zake. Na exactly, na la kushangaza ni kwamba mpaka hata sisi wake tukiolewa ni waume wa aina hiyo, sisi hujua.
Sasa ni ujue kama utakaa au hutakaa.
Si ati hatujui Milia. Kitambo kuweke ndani hiyo nyumba, mshapigana na wasichana kama 6.
Kwa hivyo ulijua.
Ushatukanwa kama ni watu kama 10. Ushatukanwa matusi kila ukipita kiji. Ushatukanwa mpaka hata ujiwezi.
So ulijua before hata it happen.
Ulijua.
Kwa hivyo tukishtukanga tunashtuka nini?
Washtuka nini? Na unyani wako alianza kuruka tangu kitambo.
Fatma ukwangi na mazuri yake. Sasa nikuache.
Nyani aliruka kituzi.
Anazungumzia nyani,
Nyani aliruka
Anazungumzia nyani.
na ni vizuri pia wanaume kutambua siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
na uruka.
Aha.
Naam, ipo siku tu lazima mambo yote yatajulikana.
Habari ndo hiyo.
Naam, kwa sababu jambo la kwanza, mtoto hafichiki.
Ni kweli hawezi.
Si kwamba ni kitu kidogo ambacho utaweka mfukoni ama hata utamficha labda akiwa mdogo anaweza kukua, lakini atakapokuwa atakutafuta.
Si kidonda ama kikohozi.
Kwa hivyo hutamficha milele.
Ni kweli.
Jambo jingine, hata tunapozungumzia mada hii, kuna watazamaji wako kule nje na walizaliwa nje ya ndoa. Kile ningependa kusema ni hiki kwamba hakuna mwanaharamu, kitendo ndicho haramu.
Hakuna. Ni kweli.
Kwa hivyo mtu asijisute nafsi akahisi kana kwamba yeye kwa sababu ni mtoto wa nje basi hana hadhi.
Anadharaulika.
Ni kweli umezungumza vizuri sana.
Naam. Haya, sasa tuingie kwa sababu nyingine ambayo inaweza kufanya watu wakaficha.
Mapenzi.
Mnasema wanaume wanaficha, na wengi wametaja kwamba wanaume wanaogopa, anaogopa labda hata kubalika katika uchumba, ikiwa namchumbia mtu na mtoto, naogopa hata nikubali. Ikiwa nimeoa na nimepata nje ya ndoa, naogopa kwamba nyumbani kutanuka, hakutakalika tena. Kwa hivyo kuna uoga. Lakini tukirudi nyuma kidogo, pia pana historia ya mila zetu na desturi zetu. Katika mila zetu na desturi zetu wa Afrika, unapata kwamba baadhi ya koo hazitambui sana na kumthamini mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa.
Kweli. Kwa hivyo tamaduni pia.
Tamaduni zinachangia. Hivyo ndiposa ukapata mtu kwamba amepata mtoto lakini hataki kumtambua na hataki kumtambulisha hata kwa jamii. Kwa sababu labda hata katika jamii yao, ukoo wao, kabila lao, Mtoto wa aina hiyo labda hahusishwi katika mirathi, masuala ya kurithi, hahusishwi katika baadhi ya matambiko ya kijamii kama vile tohara na mambo kama yale.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Mhm.
Kwa hivyo utamaduni pia unachangia hali hii.
Mhm.
Ingawaje kitambo mtoto alikuwa wa jamii, lakini utapata hata hao watu wa kitambo, si sasa tu, utapata kuna wazee ambao walikuwa na watoto na wakawaficha hadi ukubwani, na hao ndio wanakufa baadaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaanza kusikia mtoto yupo jamaa miaka 30 anatokea.
Ni kweli. Kama juzi tuliona katika mazishi ya Nyachae.
Naam. Kwa hivyo inatokana na utamaduni huo wa kutowatambua na kutowathamini watoto wanaozaliwa nje ya ndoa na wakachukuliwa kana kwamba ni outcast katika jamii.
Ehe. Mhm. Ni kweli.
Jambo jingine ambalo linaweza changia mtu kuficha ni kwamba ni aibu inayotokana na hali yenyewe, hasa ikiwa ni mtu aliyeoa na labda ana wadhifa fulani katika jamii, ni mwanasiasa mashuhuri, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji.
Mhm. Mhm.
Sasa itakuwaje ikiwa atakiri kwamba mimi nina mtoto? Kwa hivyo anapokiri inamaanisha kwamba hadhi yake kwanza ishushwe.
Mhm.
Kwa hivyo kama ni wadhifa fulani aliupata kwa sababu labda alipewa heshima fulani kuwa baba na kuwa mume na mke mmoja, inajulikana hivyo katika jamii. Kwa hivyo kutokana na hilo akapewa sifa fulani, akapewa heshima fulani.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo inakuwa vigumu yeye kukiri kwamba kuna jambo ambalo linaweza sababisha heshima ile ama hadhi ile kushushwa. Kwa hivyo hii ikachangia katika kuficha.
Mhm.
Na labda suluhu ni kwamba watu wasiwe judgmental sana katika jamii.
Mhm.
Watu hukosea. Mke anaweza kuwa ameolewa leo akateleza siku moja akapachikwa mimba kule nje, akirejea, je, tunampokea vipi kama jamii?
Hii. Aha.
Tunampokea vipi kama kanisa?
Mhm.
Tunampokea vipi msikitini? Amekosea ndio, ameteleza.
Mhm.
Lakini je, tuna rehema ya kuwakubali watu hawa waliokosea?
Mhm.
Ikiwa atakiri, naombe msamaha, tuko radhi kumsamehe.
Mhm.
Wewe kama mke, mume wako aje nyumbani akwambie mimi nimeteleza mke wangu, hili
Inakuwa nimefanya hili na hili.
Na hili na hili.
limetokea, nimepata text message ndio hii na niambia mtoto
Kituzi si rahisi.
Amezaliwa.
tunamtarajia.
Ehe. Alafu ehe.
Sasa wewe mke una radhi, una rehema ya kusamehe. Wewe mume, mke wako ikiwa ndiye atakwambia, kwa sababu tunakata kote kuwili, uko radhi kupokea habari ile?
Mhm. Mhm.
Uko radhi?
Liweke hapo Kituzi, manake utakuwa unatusaidia.
La kushtua Milia ni kwamba
Aha.
Naam.
unajiuliza hawa watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa, unakuta wakati mwingi ni kweli wanafichwa, lakini ule mtoto akienda, Mwenyezi Mungu amfungulie pale mbele, amfungulie njia, mara unasikia amekuwa kwa sijui minister, amekuwa kwa sijui nani, unakuta wale baba tena wanajitokeza, ama yule mama anafanya nini, anajitokeza na niye alificha nini, alificha mtoto.
Njia. Na wengi wengi huwa tu na hiyo rehma. Mhm. Wanaanza kumtafuta. Mhm.
Kwa hivyo najaribu kusema njia yoyote ile, hakuna jambo ambalo linaweza fanya ufiche mtoto wako.
Mhm.
Jambo lolote lile, hakuna lile linaweza fanya useme mimi, hata kama tumesema mtoto hakuja na njia ya makosa, unaona, kitendo ndio kina makosa.
Mhm. Ni kile kitendo ndo kina tabu.
Kwa hivyo kama mtoto ndio aweze kuwa na ile self esteem, aweze kusikia nimekubalika. Wengi hata wakiandika histori zao wanasema aje, mimi nilirejectiwa from birth.
Ni kweli. Alafu hiyo circumstance sasa mtoto ana.
Unaona? Anakuwa na uzito mwingi sana wa roho, anakuwa na uzito mwingi sana wa akili. Anasema mimi babangu ni yule na hata hawezi nisalimia. Anamjua mpaka babake ni nani. Unaona, hawezi mpaka karibia kwa babake, maana anajua huko sitakiwi huko.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo unajiuliza kama kweli wewe ulichukua miguu yako guu moja guu pili ukaenda na ukafanya mambo yote na ukapata mpaka mtoto, kwa nini wewe unakaa na mtoto?
Mhm.
Kwa nini ufiche mtoto wako?
Mhm.
Kwa nini umkane huu mtoto na wewe ndio Mungu wake wa pili? Wewe ndio ulimleta katika hii dunia.
Sasa Fatma, kabla sijaenda kwa kina Mwanyota na Clarice, manake tusiwe tumewasahau, wengi wanaogopa, sio rahisi. Kituzi pia ameweza kulisema, lakini vile mnavyosema sio rahisi. Mimi ukija alafu unibwagie, kitu cha kwanza nitaanza kuona ni nilifeli wapi kama mke wako, kwa nini ukakwenda kutafuta nje? Au ndo maswali yanayokimbia mbio kwenye akili. Inakuwaje ukavunja pingu zetu za maisha? Maswali haya Fatma, processing haya maswali kwa muda huo tu amekwambia inakuwaje?
Milia, nakwambiaje, hakuna processing, hakuna kosa processing, maana kabla hujaolewa, ili ni jambo lazima akili yako iwe timamu kwamba huyu mume, mimi nilisikia nyanyangu na shanga zangu akiniambia mume si wa mke mmoja.
Ehe. Mhm. Ni kweli. Mhm.
Hata kama umwambii mume una wake wangapi, lakini back of your mind lazima ujue lolote laweza fanya nini, laweza fanyika.
Mhm. Leza fanyika.
Alafu jambo lile wengi sisi ukataa, Na Milia and Associates. Unakata kucome to terms kwamba mume wako anaweza kuwa na mke mwingine, hivyo Kituzi amesema, na apate mtoto kule nje na aje na muambiane na mlee mpaka ule mtoto kwa amani. Tuna mpaka wanasiasa wao, na wananifurahisha sana wanasiasa wa mama.
Mhm.
Anasema mimi kama mume wangu ana mtoto nje, mleteni, nitafanya nini?
Nitamlewa.
Tamlea. Kwa sababu yule mtoto hana makosa.
Aha. Ni wale ambao Fatma unasikia tuko na roho tofauti.
Tuko na Milia, shida ni kuna vile marriage setup imepigiwa debe kutoka mashinani kuingia katika maofisini, kuingia katika mitaani, kuingia katika masaluni, kuingia katika kila pahali.
Aha. Mhm.
Kuna ile kitu unakuta mume akiwa mke, kuna ile kitu ownership, unakuta mke amemnata mwingine, amemnata mwenzake, ati mpaka hata huyu mwanaume hata pa kufutia hewa hana.
Mhm.
Kwa sababu unakuta kama, angalia wazee wetu wa zamani, hii ni kitu wake wanapingana the 21st century, na huwezi badilisha mume, huwezi mbadilisha Milia.
Mhm. Mhm.
So wakati ile utakuja to terms na hilo jambo, huwezi mbadilisha mtoto wa kiume, na ni rahisi sana kwake kupata mtoto wa nje, ni rahisi sana kwake kuliko wewe kwenda kupata mtoto wa nje.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo kama ile jambo litakuja to terms kwako, utakuwa mpaka hata akija kukwambia yale maneno hivyo unasema mshtuko, utashtuka.
Hautashtuka sana.
Maana ni kitu umekifikiria, ni kitu umekiwaza, na ni kitu umekitoa ndani ya nafsi yako.
Sawa sawa. Aha. Aha.
Lakini usome mitandao
Milia, kuna jambo ambalo Clarice alizungumzia ambalo ni jambo muhimu sana na tufai kulisahau.
Aha. Mhm.
Katika jamii sasa kuna mkengeuko mwingi sana. Alisema statement kwamba tusiwabebeshe mipango wa kando kazi ya
mizigo ya
Mizigo ya
kulea ndoa yako.
kuangalia ndoa zetu.
ni kweli.
Exactly.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo linapaswa kusitishwa kabisa.
Linapaswa kusitishwa kwa sababu huo ni mkengeuko.
Aha.
Tunachukulia kwamba sasa ndoa si jambo la thamana sana na hatuliheshimu sana, kwamba si halina uzito.
Mhm. Mhm.
Ndio maana mipango ya kando tumewakubali kwamba wapo na watakuwepo.
Mhm. Na wanaokolea hali.
Kwa hivyo jamii imekubali, kuna huo mkengeuko, alienation, kwamba ni jambo la kawaida tu, kwa hivyo litafanyika.
Aha. Mhm.
Lakini katika mkengeuko huo tujiulize, tuko tayari kukabiliana na madhara yake?
Manake ana mchipuko yake. Mhm.
Naam, kwa sababu ikiwa kukuwa na mpango wa kando ni kawaida, na basi tusiwalaume hawa mipango wa kando, tuwakubali jinsi walivyo.
Mhm.
Je, wanapopata watoto tufanyeje kama jamii?
Inakuwa sasa ni system.
Naam.
Kweli Kituzi umesema nimewapata kabisa jinsi mlivyosema kuhusiana na swala hili.
Umepata?
Tunajaribu kulidadisi mimi na wengine wengi pale. Lakini kabla hatujaweza kuwasahau wetu wa mitandaoni pale kwenye Zoom, Mwanyota, labda kwa muda wa dakika kama 2 tuweze kusasambua swala hili bila kupoteza muda. Upande wako nikisema kama mwanamume, upande wa nyinyi wanaume katika jamii, nyinyi na kina Kituzi na vitu kama hivyo, yani ninapozungumzia swala la nyinyi kwenda nje au kutafuta watu wengine na vitu kama hivyo, ni lipi haswa unaweza mwambia yule mwanamume anayetazama pale nyumbani na kuheshimu penzi katika jamii?
Huwa inaaminika kuwa wanaume walio na watoto hawapendwi kama vile wanaume bila watoto, ila wasilojua kwamba inaonyesha ukosefu wa kipaumbele unachoweka kwa watoto wako mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kama kweli hautachukua jukumu la kuwa kukubali kuwa uko na mtoto kabla hujaanza uhusiano mwingine, ama kumweleza mke wako wa ndoa kuwa umeshiriki kwa uhusiano mwingine ambao umeleta kufanya kusababisha kuwa wewe ukuwe na mtoto.
Mhm.
Lakini bado mimi nitarudi kwa lile jambo langu la umri. Kama tunataka jamii ibadilike, kama tunataka tuache watoto wakishapata pesa, wakishatoka kuja kuwa, manake kosa hili wazazi wengi wetu walifanya.
Aha.
Wazazi wetu walikuwa na bahati wakati wao mambo yalikuwa marahisi, ulikuwa ukifika miaka 20 jamii yenyewe inakusukuma kwenye miaka 25 unafaa uoe.
Mhm. Mhm.
Wengi ambao wa generation yangu nitasema waliingia katika hilo hilo dimbwi, wanaogelea hiyo hiyo bahari, na waliingia katika zile ndoa zao wakiwa wachanga, ziliwapeleka.
Mhm.
Mie sijaoa wala niliamua toka zamani kuwa hakuna venye nitaingia kwa ndoa nikiwa bado sijatimia umri ambao naonelea kuwa kweli nitakuwa, manake you are the company you keep. Na ukiwa kijana bado ukienda ndio wewe umeweza wengi wetu tunaona ukishaweza kufunga harusi ama kulipa mahari, wewe umeweza kufanya nini?
Mhm.
Watu wanachukua kuwa pesa ndo inakufanya ukomae katika jamii yetu. Ukiwa na viela kidogo, hata wazee watakuita mzee, sababu una visenti na kuwa unaheshimika. So unaonekana kuwa kweli wewe unaweza kuweka mtoto wa kike kwenye nyumba ukamlipia, lakini ile hekima ya kuishi naye utakuwa hauna. Na ndio hili sana limefanya ndoa siku hizi inakejeliwa kweli, na inajulikana kama vile huyo dada anazungumza hapa akisema kuwa wewe ukiwa na mwanamume wako ujue tu lazima ni magurudumu manne ndio yanatumiwa kupeleka lile gari, sio mmoja. Haifai kwa hivyo, na mimi sitakubaliana na hilo, sitakubaliana kuwa na hilo. Bado itakuwa magurudumu manne na kuna moja litawekwa spare kule nyuma. La hasha, ni jambo hili sana linaletwa na kuingia kwa ndoa wakiwa wachanga. Hawana hekima, hawajui venye watabebana na wake zao. Wakisha ndoa ikija kufika, wakifika 35 huwa wamechokana, wanavumiliana na wanatamani wataachane. Yule mwanamke akipata nafasi tu kwenye jamii, apate kazi kidogo inampa hela vizuri, basi hiyo ndoa nayo itasambaratika.
Naam.
Maanake pia watakuwa wanashindana, ukitoka pia yeye anatoka. Inakuwa sasa kama ambaye ni competition. Mwisho inakuwa nafika miaka 40 wameachana, yule mwanamume ameachwa mwenyewe, anaenda sasa akijaribu. Anamtamani yule mke wake wa kwanza arudi kwa nyumba, haya hayawezekani. Anaenda kwa ndoa ya pili, inakuwa mambo ni yale yale, anapata mtoto tena inamtoka. So hekima ni tuacheni kuoza watoto wadogo. Yalitokea kwa baba zetu, tumewaona. Most of us we never had the sight of a happy home. Wazazi wetu kweli ile ndio waliishi pamoja, walivumiliana pamoja, sababu wengi wetu wazazi wetu wa kike, mama zetu walikuwa hawana hiyo nguvu ya kusema atajitoa aende kufanya mambo yake. Lakini siku hizi wakili kama kina Clarice, ukimchezea chezea hapa dakika 2 anakufungia huo mlango, unakuja nyumbani anakuambia atalipa kodi yeye mwenyewe, atalipa kodi yake yeye mwenyewe, wewe jipangie huko huko nje. Sasa lakini wazazi wetu walivumilia,
Sawa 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 Mwanyota, naona nitakukatapo kidogo tupatie naye Clarice, lakini tumekupata. Ngoma anayoimba ni hekma. Hekma, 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 ifikirie sana mpenzi mtazamaji. Clarice, kwa sisi wanawake sijui utatuambia nini? Manake hapa Fatma ametuambia ni kitu tukae tukijua. Maanake pale unapodate tu unamwona ulikuwa unapata una stumble into messages na vitu kama hivyo. Wewe ukiambiwa kama ni kumpatia labda wasia ama kumelekeza yule mwanamke anayekutazama utamwambia nini hasa?
Unajua kwanza mpaka ni Katuzi amesema ya kuwa tuna normalize idea ya mpango wa kando, lakini si hivyo.
Ni kweli.
Inafaa tunaweka hilo jukumu la kulinda ndoa pia kwa mwanaume, si eti tunasema sasa ni mpango wa kando ndo mwenye anawekewa hiyo lawama ya kuvunja ndoa ama ya kuzaa bila kufikiria. Saa zingine wanawake wanazaa wakijua wao ni wanaitwa main, eh? Hawajui wao ni mpango wa kando, wanashtukia baadaye, ala kumbe kulikuwa na bibi na mtoto tayari ashazaliwa. Lakini hata hivyo Fatma amesema ya kuwa wanawake wanafaa wazoee ya kuwa mwanaume anaweza fanya jinsi anavyotaka. Na point yake imeendana vizuri sana na venye Mwanyota amesema ya kuwa mwanamke siku hizi akisoma kama mimi sikatai nimesoma, mtu akiniletea maneno nitamwambia aondoke. Lakini kama umesoma una pesa zako, mwanamke hufai kukubali kubebwa hivi hivi. Hiyo ndo advice yangu naweza sema, waweza jilipia nyumba yako, waweza invest, waweza fanya kila kitu mwenyewe.
Media and Associates.
Kwa hivyo mwanaume akiona hawezi shikamana na wewe mjenge pamoja, haina haja basi ukae kwenye hiyo ndoa. Kila mtu aende njia zake, afuate venye anavyotaka. Kwa hivyo education pia inatusaidia, tunakuwa na options. Alafu mambo na miaka, wazazi wetu, nyanya zetu walikuwa wanaolewa mapema. Mimi nyanyangu aliolewa akiwa miaka 14. Kwa hivyo hatuwezi sema, na amekaa na mume wake mpaka sahi. Kwa hivyo hatuwezi sema ati miaka ndo inasema ya kuwa miaka ndo ina determine.
alivumilia tu hizo dhiki, hakuwa na budi.
Exactly.
Hakuwa na
Ndo
Angekuwa na budi
budi.
maana
angekwepa zamani sana.
hapana, point yangu ni ya kuwa hakuna mahali tumesikia ati tuko na wajomba wengine kando apart from wale wenye tunajua. Kwa hivyo hatuwezi sema ati kitambo mambo yalikuwa tofauti na sahihi, lakini be that as it may, wanawake inafaa unajitafutia mwenyewe, kwa sababu Ukijifungua baba akatae mtoto utapambana.
Ni kweli.
Kwa hivyo inafaa unahakikisha ya kuwa uko in a position ya kulea mtoto. Ukijishughulisha na kitendo cha ngono, inafaa ujue consequences ni gani na utajilinda aje wewe kama mwanamke, wewe na mtoto wako. Manake watoto ni mama.
Habari ndo hiyo. Shukran sana Clarice. Naona unaingia kule huwa anaitwa Milia and Associates. Fatma, nataka uradidi hiki. Najua tujapata muda wa kuangazia labda katika gumzo letu ambalo litakuwa linafika wiki ijayo, tutaangalia jinsi ya mtu anavyokabiliana na hii hali inapomwangukia kwenye meza, maanake hakuna kitu tutafanya.
Inshallah.
Lakini nataka uzungumzie hili swala analozungumzia Clarice, maanake ni muhimu sana. Wale wanaitwa mpango wa kando, wale wanaitwa pillows, wale ambao sasa vitu vikiharibika huwa wanakimbiliwa wao alafu wanabwagiwa. Inakuwaje kama ni kuwaelimisha au kuwasaidia pale nyumbani ndo pia kupunguke kwa visa hivi vya watoto kutoka au kuchipuka, au wewe tu ni mpenzi wa siri na vitu kama hivyo?
Number one, ningeongelesha wanawake ama watoto wa kike na niwaambie trust your instinct. Mwanamke kama kuna kitu Mwenyezi Mungu alimpenda akampa, alimpe instinct yake yani mile nakwambia ile inaitwa snap hivi. Jiamini hivyo unafikiria. Na ukiamini hivyo unafikiria, fatilia. Because mara nyingi nauliza hata wakitupata wa mipango wa kando. Hivyo nani amesema, Clarice anasema, wewe ulikuwa mpango wa kando na ulijua wewe ndio mke.
Ulijua vizuri sana nje ndani.
Hukujua kuna mke ambaye yuko, unaona? Already mwanaume mwenyewe anaonyeshana ni player. So unakuta wewe mke kama kweli uko na huu mume wako anakuja, mbona halali kwako? Mbona siku mbili tatu humuoni?
Kwa hivyo kuna vile vidukuduku.
Kuna zile vidukuduku ziko ambazo unakuta sasa ukikaa kitako unaamini huu mume ni wako. Hizo instincts zinakwambia unaona shida fiti, yani zichimbie chini na urudi hivyo. Gladys anasema jukumu
Ujue litakuangukia.
litakuangukia. Naye pia mume naye mvishe huo mkufu wa jukumu Milia. Na kama kweli kuna mke mwingine ukija kujua ile vita kubwa ni ati lazima kama mimi ni mke, then mke wako wacha afanye nini? Mimi siendi kutokeleza wakati wa mazishi because unauliza, unanificha mimi miaka 30, unanificha mimi miaka 40. Alafu wakati ule unakufa ukiwa maiti, ndio mimi naja kusimama mbele ya makamera mavideo nachukuliwa na watu na nilikubali, wewe wakubali kwa nini?
Ndoa chipuka. Na ulikubali.
Kwa hivyo ule ana shida hata si umume ni wewe. Unaona? Kwa hivyo kubali kuka kama kweli maana wako. Oscar nataka kumuuliza swali afikirie. Nataka anang'ang'ana sana mambo ya miaka na ni sawa, kila mtu ana opinion yake. Nataka niambie kijana wake akifikisha miaka 24, siku hizi tunaona wanaandikwa kazi mpaka 22, ana hisia zake za mwili, atakubali mtu amcheze msichana wake ati huyu ni girlfriend, huyu ni baby mama, atakubali?
Ni kweli.
Kwa hivyo ndoa ni muhimu. Ndoa ni muhimu na sisi sote tukubali kuchukua jukumu la kufanya nini? La kustawisha ndoa. Kwa hivyo huyu mama ambaye unaniangalia, we ni mpango wa kando, sijui maagano yako ni gani na huyu mume wako, lakini jua kakinuka katakuangukia wewe.
Kata kuangukia. Kituzi dakika moja tu manake tunaondolewa hewani.
Kwa hiyo, naam, kwa hiyo dakika moja, kuna mada ninapenda sana katika premarital counseling, unapowaelezea watu kuhusu maisha ya ndoa, nayo ni kwamba when life happens. Na katika when life happens tunasema kwamba wakati mwingine maisha ya kesho huyajui.
Ni kweli.
Mtu anaweza kuwa mzuri leo timamu, kesho akawa akili yake imeruka, akawa mgonjwa, na jambo lingine ni kwamba akapata mtoto nje ya ndoa. Utafanya vipi? Hii ni mada ambayo lazima mzungumze katika uchumba kabla ya ndoa.
Yeah.
Kabla ya ndoa.
Nafunga kazi nyingine ambayo ningependa kuongezea kwa kile Fatma anasema.
When things happen.
Hakuna mpango wa kando asiyejua kwamba yeye ni mpango wa kando.
Santa.
Hamna.
Haya, wacha tuliachie hapo mpenzi mtazamaji, lakini wiki ijayo tutakuwa tunaangazia suala zima ya jinsi ya kukabiliana na hali hiyo, manake hatujaitibua.
Santa. Imeisha mbaya.
Ukipatana na hali hiyo, mimi Milia nimekaa miaka 10 na boom, ndo huyo amekuja, nafanya nini? Maanake yule mtoto ni kiumbe na hakuna kitu tunaweza fanya. Je, nabeba virago vyangu vile nimebeba miaka hii 10 ama inakuwaje? Ila kwa sasa watazamaji, wacha tuelekee mitandaoni tukiwashukuru sana Clarice na Oscar Mwanyota. Shukran sana kwa jitihada zenu na hata kufunguka labda kwa hewani tu, mkiwatakia kwa heri ya kuonana hadi wiki ijayo.
Shukran.
Haya, na hapa studioni Fatma na Kituzi,
Shukran.
Naam.
nashukuru, lakini wiki ijayo jembe lazima lilime.
Lazima tulime.
Lazima lilime.
Ila wakumbuke tu kwamba hakuna mwanaharamu.
Aya, habari ndio
Naam.
Na ukikubali kiti cha mpango wa kando, ngoja na
hiyo.
Keti.
wewe.
Wa, kina crown yake hiyo.
Kina crown yake.
Wiki ijayo mpenzi mtazamaji, sina budi la kutoka GumzoWikendi. La kwangu jina siku zote ni Milia Kisienya, walokuondokea ni Fatma Wanjiku naye James Kituzi. Tupatane tena inshallah.